Naam, taarifa hiyo imezua maswali. Mwelekezi wangu Sevio Uma ameniuliza swali fulani, lakini nitalijibu nikiondoka. Idara ya upelelezi wa jinai DCI sasa imetangaza zawadi ya shilingi milioni 10 kwa mtu yeyote atakayetoa habari zitakazosaidia kukamatwa kwa Elgiva Bwire aliyekiri kuwa gaidi ambaye aliachiliwa hivi majuzi baada ya kuhudumia kifungo cha miaka 10 jela. Polisi wanasema kwamba Bwire ni hatari kwa usalama wa umma na kwa sasa amejihami kwa silaha hatari akipanga kutekeleza shambulizi la kigaidi kulipiza kisasi. Bwire alitoweka katika mazingira ya kutatanisha punde tu baada ya kuachiliwa huru. Kadhalika, polisi wamechapisha picha za washukiwa wengine ambao inadaiwa wanapanga kutekeleza mashambulizi. Mwanahabari wetu Siraju Rahman Abdullahi anaarifu.
Kutolewa kwa zawadi ya shilingi milioni 10 kwa mtu yeyote atakayetoa habari zitakazofanikisha kukamatwa kwa Elgiva Bwire kunajiri siku chache tu baada ya kutoweka katika mazingira ya kutatanisha punde tu baada ya kuachiliwa huru. Ni msururu wa matukio ya kutatanisha, haswa ikizingatiwa kuwa wakili wa Bwire Hassan Nandu ambaye alikuwa ametekwa nyara majuma kadhaa yaliyopita kupatikana Jumapili katika eneo la Mwingi. Mbali na Bwire, polisi kadhalika wamechapisha picha za washukiwa wengine wanaodaiwa kupanga njama ya mashambulizi ya kigaidi nchini. Ni washukiwa ambao wamekuwa chini ya darubini ya maafisa wa polisi ama wafungwa walioachiliwa huru kwa dhamana. Wao ni Trevor Ndwiga Nyaga maarufu Idris Jamal, Muhammad Abubakar maarufu Minshawari, Salim Rashid Mohamed maarufu Chotara na Barigi Abdikadir Haila. Bwire alitoweka mnamo tarehe 28 mwezi jana baada ya kuachiliwa huru kutoka gereza la Kamiti baada ya kuhudumia kifungo cha miaka 10. Naye Trevor Ndwiga Nyaga maarufu Idris Jamal mwenye umri wa miaka 22 alikuwa anakabiliwa na kesi ya ugaidi kabla ya kutoweka nyumbani kwao eneo la Hamza hapa jijini Nairobi. Idris Jamal anadaiwa kujiunga na kundi la kigaidi nchini Somalia na inakisiwa kuwa alipata mafunzo ya kigaidi. Naye Muhammad Abubakar kwa jina la mtaani Minshawari Abubakar anadaiwa kujiunga na kundi la kigaidi la Al-Shabaab nchini Somalia. Polisi wanasema kuwa Minshawari alitoweka eneo la Kibokoni, Mombasa, amejihami na ni hatari kwa usalama. Familia yake hata hivyo imekanusha madai hayo ya polisi na kusema kuwa Abubakar sio gaidi.
Kwa nini CID wameweka kitu kama hicho ambapo kisha wanasema ameenda Somalia? Wao ndio walimpeleka Somalia. Huyu kijana hajasafiri maisha yake. Huyu kijana hajasafiri maisha yake wala hajaenda kokote. Na tunaomba serikali haya maneno yao imefikia mahali ambapo tunaweza kupata mwelekeo.
Mwingine katika orodha hiyo ya DCI ni Salim Rashid Mohamud maarufu Chotara ambaye ametajwa kuwa mkali na hatari kwa usalama. Chotara anadaiwa kujiunga na kundi la kigaidi la Islamic State nchini Msumbiji na kuwa alikuwa anakabiliwa na mashtaka ya ugaidi kabla ya kuachiliwa huru. Polisi pia wanamtafuta Barigi Abdikadir Haila kutoka kaunti ya Marsabit anayedaiwa kujiunga na kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News, Nairobi.